Kama ambavyo mmeona, tumeambatana na bodi ya ushauri ya TARURA, tunakagua utekelezaji wa miradi mbalimbali. Tumeanzia mkoa wa Morogoro, tumekagua ujenzi wa daraja la Berega, na ile daraja kama ambavyo tumeliona liko kwenye utekelezaji kwa asilimia 72, lakini pia tumefika hii barabara ya Visiga Zegereni Misugusugu ambavyo imejengwa kwenye maeneo ya viwanda. Lengo ni kufungua fursa za kiuchumi, kama ambavyo tunashuhudia magari makubwa sana yanaingia na kutoka, magari yanayobeba michanga, lakini pia tuna magari makubwa ambayo yanabeba bidhaa za viwandani. Magari ni mengi sana. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii kutapunguza adha kwa wananchi wanaokaa maeneo haya karibu, lakini pia kutapunguza adha kwa watu ambao wana vyombo vya moto vikubwa vinavyoingia na kutoka, hasa nyakati za mvua, lakini pia itapunguza gharama za kutoa bidhaa kwenye viwanda na kupeleka kwa walaji kwenye maeneo husika.
Hapa tulipo ni eneo la Misugusugu ambapo mradi wetu wa barabara hii wa Visiga Zegereni unakoishia. Mradi wetu ni wa kilomita 12.5 kwa kiwango cha lami ambao ulianza tarehe 21 Machi 2022 na tunategemea kwamba utakamilika tarehe 20 Julai 2023. Kwa sasa hivi mradi umefikia asilimia 62 katika utekelezaji na tunashukuru mkandarasi ameenda vizuri. Gharama ya mradi ni bilioni 16. Mradi huu unapita katika maeneo ya uwekezaji wa viwanda katika halmashauri ya mji wa Kibaha. Tuna matumaini kwamba mradi huu utakuwa na manufaa makubwa katika uchumi wa wananchi wa Kibaha na Tanzania kwa ujumla. Barabara hii ina uwezo wa kubeba uzito mkubwa wa mizigo inayoelekea kiwandani na kutoka, kwa hiyo uzito kuanzia tani 30 inaweza ikapita.
Kwa kweli tunamshukuru Rais kwa barabara inayotengenezwa, kwa sababu kiwango cha sasa hivi na mwanzo kulikuwa kubaya sana kiasi kwamba utafutaji wetu ulikuwa wa shida, haswa ukipata wagonjwa ni mbali mpaka kufika barabara inakuwa ni mbaya mbaya mbaya. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais kwa juhudi ambazo zinaendelea, barabara inaenda katika kiwango kilicho bora. Kwanza nampongeza zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.